Kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi mnono wa bao 6-0 dhidi ya Ngome katika mchezo wa kirafiki uliopigwa uwanja wa Mo Simba Arena. Moses Phiri yeye alikosa mkwaju wa penalty dakika ya 9 baada ya Luis Miquissone kufanyiwa madhambi ndani ya 18. Shomari Kapombe aliwapatia Simba bao la kwanza dakika ya 31 kwa shuti kali ndani ya 18 baada ya kutokea pigo ni piga nikupige langoni mwa Ngome. Aubin Kramo aliwapatia bao la pili dakika 41 baada ya mlinzi wa Ngome kujichanganya na mlinda mlango wake katika jitihada za kuokoa. Jean Baleke pia naye alitupia bao la tatu dakika ya 45, lakini pia Onana naye alipatia bao la 4 dakika 66, huku Baleke akirudi tena wavuni bao la 5 dakika 87, Shabani Chilunda naye akifunga bao la 6 dakika 89. Kwa hivyo mchezo huo ukawa umeisha kwa mabao 6-0. Sasa taarifa hii tumekuletea kwa kifupi kuonesha Simba alivyopata ushindi wao, lakini lengo la taarifa hii ni kujulisha kuwa mchezaji wao Aubin Kramo, fundi wa mpira huyu, kunasemekana kuna taarifa ambazo tumezipata sisi kuwa mchezaji huyu aliweza kutolewa dakika ya 45 kwa kipindi cha kwanza, kwani alifunga goli dakika 41, lakini dakika 45 aliweza kutolewa kutokana na majeraha, lakini mchezaji huyo hakuweza kumaliza mchezo huo. Majeraha ambayo yalionekana pia sio majeraha ambayo ni serious. Mpaka sasa Simba hajatoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo kama atakuwepo katika mchezo ujao wa klabu bingwa dhidi ya Power Dynamos. Sasa sisi kama Real Media tumeweza kufuatia taarifa kwa za kina kuweza kujua maendeleo ya mchezaji huyu. Kwa sasa mchezaji huyu anaendelea angalau vyema kidogo, japo hajaanza mazoezi na wachezaji wenzie. Aubin Kramo amekuwa na msururu wa majeraha toka ajiunge kunako klabu hiyo ya Simba. Hajaweza kucheza mchezo hata mmoja ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine zinazogonga vichwa mbalimbali duniani kwa siku zijazo. Bye bye na jioni njema.